Kufikia leo jioni, wanachama wa kamati ya bunge kuhusu uteuzi bado hawakuwa wamekitegua kitendawili cha yatakayokuwa katika ripoti inayotarajiwa kuwasilishwa bungeni hapo kesho kuhusiana na maafisa 16 waliopendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Kamati hiyo inayoongozwa na spika wa bunge Justin Muturi ilikuwa imepiga hatua katika uamuzi wa hatma ya wateuliwa 14 kati ya 16 waliojumuishwa kwenye orodha ya wale watakaopeperusha bendera iwapo bunge litawaidhinisha. Hata hivyo, kufikia sasa hakuna mwafaka kuhusu uteuzi wa Davis Chirchir na Bi Phylis Kandie. Chirchir amependekezwa kuwa waziri wa kawi na petroli, huku Bi Kandie akipendekezwa kutwikwa jukumu la kuiongoza wizara ya biashara, utalii na masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Duru zilidokeza kuwa sababu kuu ya baadhi ya wabunge kupendekeza Bi Kandie atemwe ni kuwa hakuonyesha umahiri na ukakamavu wa kuiongoza wizara hiyo alipohojiwa moja kwa moja katika jumba la KICC siku ya Jumamosi.
As general manager for IT and change.
Aidha, baadhi ya wabunge walikuwa na hali ya atiati na Chirchir aliyependekezwa kuiongoza wizara ya kawi na petroli. Wengi wa wabunge hao haswa kutoka mrengo wa CORD wanadai kuwa Chirchir alitumia weledi wake katika fani ya teknolojia ya kisasa kuvuruga mitambo ya tume ya uchaguzi IEBC wakati wa kinyang'anyiro cha urais cha tarehe 4 mwezi Machi, madai ambayo Chirchir alipuuzilia mbali alipohojiwa na kamati hiyo ya bunge.
I don't hold any passwords for IEBC. Even when I was there, I did not hold any passwords.
Hata kama kamati ya bunge itapendekeza baadhi ya mawaziri waliopendekezwa watemwe, uamuzi wa mwisho utaafikiwa na bunge hapo kesho.
Bunge isipopitisha majina hayo kesho ama isipoyakataa kesho, tarehe 15 watakuwa mawaziri.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.